Usimamizi wa miradi ya kimkakati. Ndugu wanahabari, nilifanya pia ukaguzi wa miradi ya kimkakati. Tuanze na ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam hadi Makutupora kwa maana SGR. Nilibaini raia wa kigeni 586 kati ya 924 walioajiriwa kwenye kipande cha kwanza cha ujenzi wa reli ya kisasa hawakuwa na vibali vya kufanya kazi nchini. Pia kwenye kipande cha ujenzi cha pili, raia wa kigeni 952 kati ya 1484 hawakuwa na vibali vya kufanya kazi nchini. Hii ni kinyume cha kifungu cha 9 kifungu kidogo cha pili a cha sheria za ajira za raia wa kigeni ya mwaka 2015. Kutozingatiwa kupatiwa vibali vya kazi kulisababisha kutolipwa kwa ada ya vibali vya kazi iliyofikia dola za Kimarekani milioni 1,538,000. Ongezeko la dola za Kimarekani milioni 11.22 kama gharama za usimamizi wa mradi kipande cha kwanza fungu la kwanza baada ya mradi kuchelewa kukamilika. Shughuli za ujenzi wa mradi wa SGR kipande cha kwanza zilitakiwa kuchukua miezi 30 kuanzia tarehe 2 Mei 2017 na kumalizika tarehe 1 Novemba 2019. Lakini kutokana na ucheleweshaji wa utekelezaji wa mradi, tarehe ya kukamilisha mradi ilibadilishwa hadi tarehe 21 Aprili 2021 ikiwa ni nyongeza ya miezi 18. Ongezeko hilo limepelekea gharama za ziada za mhandisi mshauri jumla ya dola za Kimarekani milioni 11.22 inayokadiriwa kuwa ni shilingi za Tanzania bilioni 26.03.